Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umemfuta kazi aliyekuwa kocha wao mkuu Luc Eymael. Mbelgiji huyu amefutwa kazi kutokana na kauli za kibaguzi alizozitoa baada ya mchezo kati ya Yanga na Lipuli, mchezo ambao Yanga iliibuka kidedea kwa kushinda goli 1-0 wakiwa wanacheza ugenini huko mjini Iringa. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umethibitisha taarifa hizi kupitia ukurasa wao wa Instagram kwa kuposti posti ambayo ina uthibitisho kwamba imetoka katika uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, na nukuu posti hii ambayo wameiposti klabu ya soka ya Yanga. Uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kauli zisizo za kiungwana za kibaguzi zilizotolewa na kocha Luc Eymael na kusambaa katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari. Kutokana na kauli hizo zisizo za kiungwana na kiuana michezo, uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kumfuta kazi kocha Luc Eymael kuanzia leo tarehe 27 Julai 2020 na kuhakikisha anaondoka nchini haraka iwezekanavyo. Uongozi unaomba radhi viongozi wa nchi, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga pamoja na wananchi kwa ujumla kutokana na kauli za kuudhi na kudhalilisha zilizotolewa na kocha Luc Eymael. Klabu ya Yanga inathamini na kuamini katika misingi ya nidhamu na utu na inapingana na aina yoyote ya ubaguzi. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu, tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2020. Kwingineko, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF alikubaki nyuma katika taarifa hizi ambazo sio nzuri kwa mpira wa miguu nchini Tanzania, ambazo ni taarifa mbaya sana kwa mashabiki wa soka na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Shirikisho hili la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweka post ambayo hii posti inathibitisha kauli yao katika taarifa hizi ambazo sio taarifa nzuri, ni taarifa za kibaguzi. Na nukuu posti hii ambayo wameiweka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF litamchukulia hatua za kinidhamu kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael kwa kumfikisha katika vyombo husika kutokana na matamshi ya kibaguzi aliyoyatoa kwa washabiki wa timu hiyo. Vile vile TFF itawasilisha taarifa za kwa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA kuhusu kauli hizo za kibaguzi ili nalo limchukulie hatua, kwa vile kocha huyo bado anaweza kufanya vitendo hivyo katika nchi nyingine. Mwaka jana FIFA ilifanya marekebisho kanuni zake za nidhamu na kuongeza adhabu kwa wanaofanya vitendo vya kibaguzi kwa vile ni ukiukwaji mkubwa wa haki za msingi za binadamu. Kwa mujibu wa ibara ya 4 ya katiba ya FIFA, vitendo vya kibaguzi vya aina yoyote ile haviruhusiwi katika mpira wa miguu. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, leo Julai 27, 2020.
But my brother, soccer here is not known for me. Playing on such kind of pitches, so bad pitches of a level of 7 or 8 division in Europe, it's not for me. With fans who are only shouting and they are not able to invade the pitch to beat one time the officiating to change the things, it's not done for me. With officiating always against us and favorizing Simba and not giving us clear penalty and things like that, it's not for me. Change room like that is not for me. But I ask them again to release me. I ask them, please let me do my last game and let me go. I prefer to let me go. I'm not enjoying your country. You are uneducated people. I don't have a car. What is that? I don't have the Wi-Fi. I don't have the DSTV. I don't have, no, no, no. Working these conditions, not for me, my man. My wife is absolutely not enjoying here. She's disgusted. Me, I'm disgusted. I'm disgusted. The only pleasure that I have is because of the pitch are completely full, the stadium pylon are full when we are playing, full of our fans, but these fans, they don't know anything about soccer. Today, the striker Molinda didn't win one duel, didn't keep one ball, didn't make one run, didn't bring any danger. I put Ikpe on the wing, then I put Ikpe in the back striker. He Fight, he give us run, he give efforts and everything. And the fans were shouting on Ipe to take Ipe out. Then they didn't understand when I took one holding midfielder out to put a second striker. They didn't understand. But they're completely stupid in this country. They come, they can only shout. It's like monkeys, monkeys who are making, or dogs who are backing, blah, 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 blah. They only can do that. They only can do that. They don't know anything in soccer. The soccer is very poor when you are playing away games like that, on pitches like that. You have the officiating against you and all these things. It's not for me, and not for me. I send again the sponsor, please let release me, let release me, please, my man, let release me. It's better. It's better stay with your own people, do your own things. You will never win the league. You will never will be able to win the league because you are not an organized team. You are not an organized club. You have your leaders who are zero, and you have all the officiating always against you because you are a poor club who then don't have any weight at the federation. The federation is only for Simba and other clubs, not for us. So you have to release me. Me, I don't want to stay here.